Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
No, aise, simu yangu ni sahau hapa, vipi hujaiona?
Hapo.
Haijaita? Message je?
Oh, message mimi sijasikia.
Naiomba basi.
Yalo. Uko wapi wewe? Mimi hapa nimeshachelewa bwana, muda unaenda. Ah, kama hauji sema bwana, mimi mama Hamida unajua. Usisahau kama huku nipo ukweni. Fanya haraka. Haya bwana.
Nimekimbia, kimbia niue.
Yaani unachelewa wakati unajua mimi nina mambo mengi kwa muda wote.
Mdogo wangu akanisumbua sumbua.
Haya. Shika begi hili hapa. Uache kuvaa makanzu yako hayo. Nimekuletea nguo mo. Mimi naondoka maana nishachelewa saa hizi. Si unajua huku nipo kwa wakwe zangu.
Kwa sababu kama hii kanzu nisivae tena.
Ndio maana yake.
Ah, kwa sababu nakupenda nitakufikiria.
Sio nafikiria ndio uache kuvaa kuanzia leo.
Kwa sababu nakupenda nitakufikiria kama nivaa au nisivae.
Nishakwambia usilivae. Bye.
Sikusindikize.
Nimekwambia nipo kwa wakwe zangu au?
Basi asante.
Ah, poa.
Haya.
Huyu naye sijui nani anapiga. Halo.
Halo.
Eh, vipi?
Dadangu, naomba nikuulize.
Uliza.
Hivi unajua mume anavyouma wewe?
Sasa kama mume anauma mimi nikufanyaje?
Unajua mpaka nakupigia simu hivi, unajua nimeshakufahamu kwamba wewe ndo unatembea na mume wangu.
Sikia nikwambie wewe. Hivi nikuulize swali. Ushawahi kumwona mwanamke anamfuata mwanaume?
Naomba nikuombe kitu dadangu. Yaani nakuomba sana tafadhali, naomba uniachie mume wangu kwa sababu tumetoka naye mbali sana, inaniuma kwa sababu wewe pia ni mwanamke, anapitia leo unanifanyia mimi hivi, ipo siku naweza kupitia. Kwa hiyo nakuomba tafadhali sana.
Sikia nikwambie. Huyo bwana wako ungekuwa unamridhisha asingekuja kwangu. Umenielewa sijui? Kwa hiyo inabidi ufanye mchakato, umzingatie bwanako, ila sio kuanza kuniambia sijui niachane na bwanako. Mimi siwezi kuachana na bwanako kwa sababu yeye mwenyewe ndo ananifuata. Umenielewa eh? Halafu masuala ya kunipigia pigia simu kuniambia sijui achana na bwanangu ukome.
Sawa, lakini nakuomba achana na mume wangu.
Hata kama mwanamke, kwa sababu wewe mwenyewe umetongozwa na mimi nimetongozwa. Kwa hiyo masuala ya kunipigia pigia simu kwanza kunipokea sitaki. Kwa sababu ukiona hivyo basi bwana hajalizika na wewe, pengine hujui kupika mama, ndio maana kakuacha. Upo. Lete bwanangu hivyo. Sijamfuata, katoa miguu yake kanifuata mimi. Kwa hiyo acha kunipigia simu zako za kwanza kunikejeli hapo, umenielewa eh?
We dada, Mkata hiyo simu.
Na ungeendelea ningekukomesha. Ndio.
Yaani unakubali vipi simu ya kwako, vocha kwako, unampigia mtu anaendelea kukutukana na wewe unalizika unamsikiliza tu?
Yaani kakaangu hujui tu. Yaani dada yule ambaye tukuongea naye sasa hivi anatembea na mume wangu.
Sawa, anatembea na mume wako, lakini simu ya kwako, vocha umeweka wewe, alafu unaruhusu mtu anakutukana. Kibatani chekundu unakiona kabisa hichi cha kukatia, unashindwa kukata, shida nini? Unaendelea kumsikiliza. Alafu kingine, mwanaume anaweza akawa na michepuko mingi mingi, ila ukisubutu kumfuatilia hata mchepuko mmoja, kwa kuwa ndio umempigia, atakutukana na atakukejeli vibaya mno. Hivyo sasa, acha kuchunguza simu ya mume wako, na ikitokea unapenda kufuatilia hivi mchezo, itakukosti, utauponza moyo wako. Simu ya mwanaume haishiki ovyo ovyo. Kuwa makini. Boya.
Shoga yangu nimeangulia.
Ubuyu gani tena shoga yangu? Niambie.
Shoga yangu nimepata mchumba.
Huyo mchumba haya, niambie anakuja lini?
Mama tena. Huyo mchumba mwenyewe anavyokuambia yuko moto bara.
Mlete mwanangu hata leo, mlete. Ninachotaka mimi mwenzio naangalia maokoto nikatengeneza nyumba yangu ile kule, mlete hapa. Na akija hapa atajuta.
Tatizo ni kwamba mimi huyo mchumba mwenyewe simjui wala sijawahi kuongea naye.
Bibi we, hata kama ana chongo, ana nini niletee huyo mtu hapa, mimi nitamalizana naye. Sijui umenielewa?
Unapopenda maokoto we mama.
Maokoto ndo kila kitu, yani ndo sawa sawa. Yani kila kitu hapa maokoto siku hizi. We mlete hapa tupate mali, hata tumtajie mali kubwa. Nimekuzani. Wewe unafikiri yani nasikia raha kwa sababu nimepata mtoto mwenye faida. So wewe wazazi wenzangu hawana hata watoto wenye faida. Mimi mwenzako aka, mimi na mwanangu ndugu wangu, si ndio mwanangu?
Mama tunapopenda maokoto we.
Maokoto ndo kawaida.
Haya bwana, mama Nima huyo hajapoa.
Ndio mimi. Wewe mwanangu nimekuzaa bwana. Nimekuweka hapa tumboni miezi 9, unanitania? Ha? Hayo ndio maneno. Mambo ya maokoto maokoto mimi napenda, nasikia raha. Niletea mtoto mjinga mjinga, huyo ndo mtoto wangu mimi mjanja huyo mzawe.
Muda mwingine nawaza, mwili unasubiri kuhukumiwa. Tuseme makosa, e Mungu Baba, mitundo nimeumbiwa. Nikigusa kwenye mapenzi na kuwa mtuhumiwa. Bora kufa kuliko kulaumiwa. Mapenzi ni siri nzito ambayo imefichwa. Kisasi cha ngono nacho kinanichanganya kichwa.
Karibu bwana ndugu.
Sasa asante sana ndugu yangu.
Tupo bwana, katika pilika pilika.
Tulikuwa tunaandaa hapa. Mazingira fulani unajua tena.
Sasa mimi bwana nilikuwa namuulizia mhusika wa hapa, yani mtaji boss.
Ah, ulikuwa unamuulizia bosi.
Boss mimi nilikuwa namuulizia.
Uzuri wako umefika muda mwafaka. Bosi mwenyewe ni huyu hapo, unaweza kuongea naye.
Ah, ndio huyu.
Ongea naye huyu hapo.
Ah, mabosi bwana wao hawaongeagi sana.
Hamna, nilikuwa kwanza nisikilizie maana sijajua. Mtu unapouliza bosi, kuna muda mwingine inabidi usikilize labda ni bosi mwingine tofauti.
Ni kwa sababu haraka haraka haina baraka.
Karibu sana ndugu.
I say asante. Sasa bwana bosi mtaji, mimi nilikuwa nimekuja kuomba kazi. Unisaidie kazi kwa sababu nakuwa kuiba.
Kazi. Ah, hapa bwana umefika muda mzuri. Kazi hapa ipo ila kazi yenyewe ndio hii tulionayo.
Mimi sichagui kazi ndugu yangu, yote tu mkono una kinywani.
Ila vipi, ulishawahi kufanya labda kazi kama hii?
Hizi ndio kazi zangu. Sio hivyo tu. Hii kazi nimesomea.
Umeisomea.
Nimesomea masuala ya hotel management. Kwa hiyo na cheti. Cheti nacho cha mambo kama haya.
Kwanza ningependa nikufahamu.
Ah, nifahamu mimi.
Kwa majina labda unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Iwani Makanzu.
Iwani Makanzu.
Iwani Makanzu.
Iwani Makanzu. Makanzu ndio jina langu.
Unakaa wapi labda?
Ah, nakaa mtaa huku kliniki.
Huku juu. Ni umeoa?
Ah, kuwa bado sijaoa.
Au unakaa kwa wazazi au
naishi na mdogo wangu?
Sawa sawa. Sasa hapo bwana, kazi ipo.
Sawa.
Ila kikubwa cha kwanza uaminifu.
Uaminifu na dizi za uaminifu.
mbili Na kitu kingine labda ningependa nikuone uwezo wako wa kazi. Hebu nionyeshe mfano kwanza kidogo nione kwanza sample yako uko vipi.
Sasa hii hapa ni yangu. Aga nasumbuka sana. Hiyo japo wache wazungu.
Hebu tumia hilo.
Akisi Waswahili. Ah. Hii hapa. Umeona? Sasa huu sasa ni mfano.
Huu ni mfano tu.
Huu ni mfano tu.
Ah, bwana wana hawa wenyewe na wenyewe.
Ehe, wewe mpuzi wewe. Hivi unachukuliaje? Nakuuliza wewe unajilingia nini?
Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.